Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah kwa kutujalia uhai, akatujalia uzima, akatuwezesha tukaweza kufika katika hadhara hii kubwa adhim. Hii ni hadhara ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wamajtama qaumun fi baiti min buyutillah, wakikusanyika watu katika nyumba mnamo nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayatadarasuna kitab Allah, wakawa wanakidurusu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa Allah atateremsha utulivu katika eneo lile, wa khashiyatuhum rahma, na rehema Mwenyezi Mungu atazileta katika eneo lile, wa dhakara Allah biman inda, na Mwenyezi Mungu atawataja watu wale waliokaa katika kikao kile kwamba hawa ni waja wema ambao wanastahiki mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niwatizame katika jicho lililokuwa jema. Kwa hiyo wewe ambaye umeacha kuangalia klipu nyingine mbalimbali za upuuzi, ukaona katika mitandao klipu za upuuzi kabisa, ukasema mimi nikae katika kikao kama hichi cha Mwenyezi Mungu nipate kheri kama hii ya kusikiliza, kuangalia chaneli hii nikapata faida mbalimbali za dini, basi wallahi alazim wewe una rehma, vile vile una utulivu, na vile vile Mwenyezi Mungu amekutaja katika watu wema. Kwa hiyo wewe ambaye unaangalia chaneli hii sasa hivi, basi Mwenyezi Mungu ajalie uwe miongoni mwa watu ambao waliofanikiwa kuweza kupata neema hii. Lakini leo katika maudhui yetu ambazo tunazotoa katika mtandao huu au katika chaneli hii ya New Nuru Cinema, chaneli yetu adhimu sana, tunakwenda kuzungumza majini aina saba ambao wakutumwa, na majini hawa wakishakutumwa kwa mtu wana mtihani gani au hatari zao, mabaya yao, na je, wanapoambiwa watumwe au wakitumwa, wanapokuja katika mwili wako kwa kutumia njia za uchawi, wanaweza kuleta madhara gani ambayo madhara yale yanaweza kukufanya wewe ukapata mitihani mikubwa ambayo mitihani ile huwezi ukaitoa katika njia ya kawaida. Unastahiki kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua mbalimbali, katika visimamo vya dua vya kuswali mbalimbali, ili kumuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee mtihani ambao unao. Tunajua watu wengi sana ambao watajiuliza, hasa kwa wale ndugu zangu ambao wapo katika nchi za Ulaya au wapo nchi za mbali, kwa nini mimi napandisha jini? Kwa nini mimi niko Omani? Kwa nini niko Holandi? Kwa nini niko Ujerumani? Kwa nini niko labda Afrika? Kwa nini niko katika Somali? Kwa nini niko nchi tofauti? Niko duniani huku, lakini napandisha jini, alafu jini yule anatamka maneno kwamba mimi nimetumwa na fulani, au mimi ni jini ambaye nimekuja kumfanyia balaa huyu mtu fulani bin fulani, ili mradi mimi siondoki. Kwa hiyo utajiuliza, anapita pita vipi jini yule wa kutumwa? Au anakuja kuja vipi kunifata kokote nilipo dunia? Hebu iangalie dunia ilivyo. Dunia inazunguka. Dunia kuna maeneo usiku, kuna maeneo mchana, kuna nchi usiku, kuna nchi mchana, lakini anakuja jini anatumwa. Sasa jiulize, kwa nini anatumwa anafika mpaka katika mwili wako? Hana pasipoti, hana visa, wala haendi ubalozi, lakini anafika katika mwili wako, anakuingia. Subhanallah, anakuingia, analeta madhara. Unapata mitihani wewe na familia yako, unapata madhara wewe na maisha yako, unarudi katika watu walio chini. Thumma radadnahu asfala safilin. Huu ni mtihani ambao unawapata watu wetu wengi sana katika dunia, na tukasema kwamba watu tuwaeleze haya madhara, haya majini yanakuwaje kufika kwako, na kwa nini yanafika, na yanatumwa kwa sababu gani, na je kinga yake nini, ili majini wa mbali wanaotumwa hata majini wa karibu wasikuingie wewe kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza majini wapo aina nyingi sana. Majini wapo aina nyingi sana.
Majini wana makabila mengi sana, na kila majini kwa ukorofi wake ambao aliyokuwa nao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba majini hawa wamemuasi yeye, majini hawa wanafanya ibada. Maana tusiseme tu kwamba majini yote ni wakorofi. Kuna majini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amewasifu, qul uhiya ilayya annahu istama nafaru min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kuna majini wema ambao hawa walipoisikia Qur'ani wakasema hii Qur'ani ni jambo la ajabu. Kwa hiyo hawa si watii katika kundi hili, hawa ni wanafanya ibada zao. Qur'an ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi, inaongoza Qur'ani katika wema, tumeiamini. Hawa ni majini wema. Wala nushrika bi rabbina ahada, wakasema sisi baada ya kusikia hii Qur'ani basi hatumshirikishi Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote. Kwa hiyo hawa majini hawa wakaacha shirki wakafanya ibada, na mpaka leo wapo. Mpaka leo kuna majini wema wanafanya ibada, tunaingia nao msikitini, tunakwenda nao kuhiji, tunakwenda nao kufanya mambo mbalimbali, kwa sababu wanafanya ibada za wema. Lakini kuna kundi wa anna kunna naqudu minha maqaida lis-sam', na tulikuwa tunakwenda mbinguni nasikiza maneno ya Allah. Lakini wa amma alqasituna faqalu li jahannama khataba. Katika kuna majini, kuna maqasit au majini wakorofi. Hawa majini hawa ndio wao ambao unasikia wamepanda kichwani mwa mtu wamesema mimi jini wa uganga, mimi jini wa kichawi, mimi nimetumwa. Hawa alqasitu, mashetani wabaya. Lakini kitaalamu sisi tunawaita majini ifriti, ambao wamemwacha Mwenyezi Mungu, wanakubali kutumwa na wachawi, wanakuja kuruka, wanakuingia katika mwili, wanakufuata kokote, wanakutia maradhi, wanakulaza kitandani. Kwa tukasema tuweze kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua zetu na katika kuwafanyia watu dua. Na utajiuliza kwa nini jini huyu yuko Arabuni anaweza kutoka kufanyiwa dua na mtu yuko Afrika? Inawezekana, wallahi alazim. Mwenyezi Mungu yuko kote, lakini kuna njia za kupita ili jini yule aweze kutoka. Njia gani? Nitakuja kuonesha biidhnillahi tabaraka taala katika njia ambazo za kumtoa jini kwa mtu aliyekuwa mbali au kwa mtu ambaye yuko karibu, atatolewaje jini yule? Kwa sababu hawa ni majini wa kutuma, ni majini hatari. Kwa hiyo hawa makasit wanaitwa ni mashetani wa kichawi, wanaitwa makasitun au wanaitwa maifriti au wanaitwa majini wa kichawi au majini wa kutumwa. Ni majini fulani ambao wana nasabu maalum, tutakuja kuzitaja leo nasabu zake na kuona ukorofi wao na jinsi gani ya kujikinga, na nitataja majini aina saba tu, sitadhirisha kutokana na muda, ili tuweze kuonesha njia gani za kuweza kujitibu katika majini haya. Lakini kwanza mtu ajue jini ni nini. Siku zote mimi nasema kwamba aljinni ladaihimul qadr, lazima mtu ajue kwamba mashetani katika mikono yao wamepewa vitu maalum ambavyo vitu hivi mwanadamu naye amepewa uwezo wake na shetani amepewa kudra zake, amepewa vitu vyake. Ala an yatashaqalu biishqalin mukhtalifa, lakini yeye uwezo ambao kapewa huyu jini anaweza kujibadilisha katika hali tofauti. Yani shetani au jini huyu wa kichawi au jini yote mkorofi anaweza kujibadilisha katika biishqali mukhtalifa, katika maeneo tofauti. Faminhum man yatasawwaru fi surati insan, kuna mashetani ambao wanaweza kujibadilisha katika sura ya mwanadamu. Yani wewe unaweza ukapita eneo la barabarani ukamwona mtu kafanana na wewe au kafanana na mtu mwingine, lakini nyakati utakazomuonea si nyakati za kawaida, labda usiku au maeneo labda ya barabarani au maeneo mabaya, ukamkuta mtu kafanana na wewe. Kuna bwana mmoja aliyekuta mtu usiku anaendesha gari, kamstopisha, akampiga mkono ili apate lifti, lakini ile lifti anafungua mlango anakuta mtu kafanana na yeye, ina maana yule ni jini. Kwa hiyo wanajiweka katika sura hata za mwanadamu. Faqad jaa ash-shaytan al-la'in ila al-mushrikina yawm al-badri mutashakkilan fi surati Suraqa. Na hili limekuja katika siku vita vya Badri. Mtume hili limetokea wakati Waislamu na washirikina wanapigana katika vita vya Badri, alikuja shetani katika njia ya sura ya Suraqa, kuja kuleta mtihani katika vile vita, kuja kuleta matatizo ili Waislamu waweze washindwe. Lakini Mtume alimbaini kwamba huyu ni jini, sio Suraka mwenyewe. Ina maana anaweza kuja jini katika hali mbalimbali. Wa suratu fi Suraqa baina Malik wa wa'ada al-mushrikina binasri, lakini yule Suraka au yule jini aliyekuja zama zile za Mtume kwa katika vita vya Badri, alikuja katika njia ya mwanadamu, Alafu akawaambia washirikina kwamba nyinyi mtashinda katika vita vile, yani mtashinda, mtapata nusra, lakini kumbe alikuwa ni shetani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. Shetani aliwaambia kwamba msihofu, leo mimi nimekuja, tutashinda vita. Ina maana alikuja katika njia ya binadamu. Kwa hiyo mashetani hawa mara nyingi anaweza akatumwa katika mwili wako kwa njia ya binadamu. Kwa mfano, akaja akapanda jini huyu wa kichawi akasema, mimi nimetumwa na mama yake mzazi, mimi nimetumwa na dada yake, mimi nimetumwa na mama yake mdogo, ili mradi kutafuta zile ikhtilafu katika ile familia, ili watu wote waonekane wachawi, wao ndiye waliyemtuma katika hali mbalimbali. Lakini vile vile wa ma'ahu malaikatun qarami waraa iblisi la'in akhadhatan khafyatan min at-turab. Lakini huyu ibilisi akaenda katika maeneo ya mchanga akataka kufanya vitu bali. Hii ni story ndefu, sitaki siingii huko katika historia ya vita vya Badri na shetani. Na kuja katika mada maalum, nimekufahamisha kwamba mwanadamu au jini anaweza kujibadilisha katika hali ambayo ipo kaja katika hali nyingine. Lakini jini wa kwanza ambaye ninakwenda kumzungumza, ambaye mara nyingi sana unamtumia washirikina hawa, anaitwa Safalia. Huyu Safalia au huyu shetani Safalia, anasema shekhe, Safaliyatul hadimul isti'ana, jini Safalia ni jini wa kutengeneza. Alqalbu alaswadi wa jini yatasawwaru alayhi. Mara nyingi jini huyu anakuja mfano wa mbwa mweusi, lakini Safalia huyu laha kathiratul launi, anaweza kujiweka katika rangi tofauti, lakini rangi yake inapenda kuja katika rangi ya mbwa mweusi. Walaha kathiratul alwan, anaweza kujifananisha katika rangi tofauti. Idha qama fi surati albahaim kalibli walbaqara, wakati mwingine jini huyu anaweza kuja sura ya ngamia au sura ya ng'ombe, walumir wa fi surati tuyur, au anaweza kaja katika sura ya njiwa. Safalia huyo jini wa kwanza anaweza kuja katika sura ya mbwa mweusi, anaweza kuja katika sura ya ngamia, anaweza kuja katika sura ya ng'ombe, anaweza kuja katika sura ya ndege. Lakini kujaji wake anakuja vipi? Yani mtu ambaye atakuwa anaota sana vitu hivyo, anaota ndege, anaota sana ng'ombe, anamfukuza, anaota sana labda wale wanyama wakali wakali, basi huyo ni jini anaitwa Safaliyatul Hadim. Huyo jina lake ni Safaliyatul Hadim ibn Marish ibn Tuyuri ibn Rafat al-Aziri ibn Habbat an-Naqiri. Huyo Habbat an-Naqiri ni sehemu ya ile koo ambayo anayotoka, ni katika majini wale wanaishi katika bahari, wanaishi katika sehemu za tope, wanaishi katika mapango. Na mara nyingi sana ili jini huyu vita vyake anapotaka wewe atumwe kwako, lazima mshirikina atoke aende katika maeneo yale ambaye Safalia au Sufla yupo pale, aende akamsujudie, aende akamuombe, na akifika pale hutamka maneno ule mchawi kumvuta yule Sufla. Anakwenda na vitu mbalimbali, anachukua uzi fulani ambao uzi ule sitaki hata niutaje, uzi ule aliochukua anauandika maandishi fulani, alafu anakwenda na vifaa. Nikizungumza vifaa, anakwenda na vyakula, anakwenda na vichinjio, anakwenda na labda ndizi, anachukua maasali, anakwenda kufanya shirki ambayo shirki ile wallahi alazim ni kubwa. Akifika pale anakwenda kumvuta huyu Sufla au anaitwa asafaliyatul hadimul isti'ana. Huyu jini Safalia alhadimul isti'ana ni katika majini ambao mara nyingi sana majini hawa mtu akitumiwa jini huyu Safalia ana dalili nne ambazo dalili hizi nne ni mbaya. Kwa hiyo wewe ambaye uko Marekani, wewe ambaye uko Ulaya, hebu sikiliza dalili hizi nne ambaye jini huyu wa kwanza Safaliyatul Hadim anapokuingia katika mwili wako analeta madhara gani? Dalili ya kwanza anasema shekhe, dhahaki au albakai, yani mtu anaweza akaingiwa na jini huyu akawa anacheka sana au analia sana. Kwa mfano mtu akipandisha jini huyu anakuwa analia, anakuwa analia yeah! Au anacheka sana, anapiga makelele. Na mara nyingi anapokuja katika mwili Safalia anakuja hivi. Hebu niangalie ni vizuri katika kamera, anakamata mikono yake miwili hivi, anatikishika kama hivi. Huu ni ujaji katika ujaji wa Safaliyatul Hadim. Kuna majini wengine wanakuja kawaida tu, wanakuja hivi, wanakuja hivi, wanapandisha, lakini Safaliyatul Hadim yusawwara aljasami, mwili anautikisha kwa kukamata hivi. Yani ukimwona mtu amepandisha anakuja hivi, sio hivi tu, anakuja hivi halafu anainama hivi, lakini mikono inatikishika hivi, basi huyo ni Safaliyatul Hadim, ni shetani la kichawi ambalo limetumwa katika mwili kupitia uchawi. So mchawi anakuja anakwenda kumchukua jini huyu, alafu anaingia katika mwili wako, analeta madhara. Jambo la kwanza kucheka au kulia. Lakini jambo la pili, huyu anatumwa kwa sababu ya kuweza qati'il jasami, Anakwenda kuukata mwili. Yani kuna watu wale ambao mwili wao leo wameamka wanahisi kuna kitu kinatembea, alafu kile kitu akikaa baada ya muda kinatoka katika eneo lile kinakwenda katika eneo lingine, kinatoka kinakwenda katika tumbo, kinatoka kinakaa katika kichwa. Yani kutembewa na kitu ndani ya dakika 10 au dakika 15 au dakika 20 anatembea kile kitu, na kwa siku kinaweza kutembea walau mara 50 walau mara 60. Yani mpaka usiku akilala anaweza kuona miguu inatetemeka kama hivi, kwamba kile kitu kinatembea katika hali mbalimbali. Hiyo ni dalili ambayo ya pili ambayo inasababisha mtu yule aweze kujua kwamba yeye ana sufla, ana safariyatul halim, hu shetani safaria ambaye wanaita arwah alhabitha, ni katika mashetani makhabithi. Lakini jambo la tatu, jini huyu hupenda vyakula, hupenda afanyiwe vitu. Kwa mfano, hupenda apewe kafara kila ikifika muda maalum. Mara nyingi sana jini huyu akipandisha katika mwili wa mtu atataka apewe chano, atataka apewe pete, atataka apigiwe ngoma. Nikizungumza ngoma, nazungumza ile ngoma za kishirikina ambazo wanazofanya waganga. Anasema kwamba lazima mimi nipungwe, yani huyu ni jini wapungwa. Kule kwetu tunaita safaria ni jini wapungwa. Anataka ngoma kumshirikisha Allah, waitwe waganga, alafu vitafutwe vyano, itafutwe asali, itafutwe sijui marashi, itafutwe ndizi, ili apewe alishwe. Sababu ni jini ambaye anapenda sana kafara, na mtu ambaye anamwingia safaria huyo anakuwa ni kafara, ametolewa kafara. Kutolewa kafara si lazima upate ajali. Kutolewa kafara hata kwenye maisha, jini au wachawi wanaweza kukutoa kafara, ukawa kila unalolifanya Ulaya haliendi, maisha yako yamekuwa dhiki, una mitihani mbalimbali, kumbe una jini safaria ameshakutoa kafara tayari. Wewe hata ufanye jambo lako lolote haliendi, kwa sababu mtihani ambao unao ni mtihani mkubwa, na jini yumo ndani ya mwili, ina maana kaingia ndani ya mwili. Ndio tukasema wallahi alazim, munifuate kwa njia ya WhatsApp, mnaambie shekhe, tumeona dalili hizo, tunataka shekhe utusaidie, sisi tuko mbali, tutafanyaje katika ile ili kujiondosha? Nasema dua zipo za kumuondosha jini huyu safaria, na nitakuja kuonesha jinsi gani ya kujikinga juu ya matatizo haya. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wanaopata matatizo haya hawajui wapo waelekea, lakini tunasema safariyatul halim anaweza kutoka. Hiyo ni jini wa kupewa vyakula, mat'amu sihriya, vyakula vya kichawi. Na mara nyingi safaria tu anakuwa anapenda damu, achinjiwe mfano ng'ombe, achinjiwe mbuzi, achinjiwe kondoo, na ikifika kipindi maalum yule mgonjwa huwa anazidi sana kulala, lakini mkimfanyia yale mambo mnamwona shakuwa mzima, ni mradi akuingilieni tu katika shiriki. Baada ya miezi 6 anadai tena, anapanda tena. Ndio watu wakaambiwa majini wanapopanda tusiwasikilize, enyi waganga. Kuna baadhi ya watu hata mashehe, yani jini akipanda, haya sasa, unataka nini we, ili huyu umwachie, maana anateseka, tutakupa unachotaka. Jini anasema, anawatia kwenye kufuru, mimi nataka ng'ombe wanne, mimi nataka mbuzi. Ndo safaria yule anaitwa safaria, lazima tumjue. Ibn Mandhur Ibn Urbat as-Saqaib, huyu ni shetani ambaye husimamia katika mwili kuingia moja kwa moja. Unajua kuna majini wanaingia kidogo kidogo kwenye mwili, unapiga, anatambaa, anakaa miaka 3 anatambaa, alafu mwisho ndio anaonekana. Lakini safariatul alim anaingia mwilini, mwili mzima mzima. Akimwingia mgonjwa anamlaza kitandani, akimwingia mtoto wako anamlaza. Kuna watoto wako Ulaya, wako wapi, wanaingia safaria. Lakini huyu safaria anakuwa ana jambo lingine, anasema Sheikh bin Safa an-Nahari fi halat as-saada, anapenda sana kuwa ana spidi ya ajabu kama swali saada. Anapoingia, anapotumwa na mchawi ili akufuate wewe, labda uko Ulaya, uko Marekani, anakwenda kwa spidi bila adhatan wahida, sekunde ndogo anafika eneo la tukio, na akifika yeye hajali, hatizami. Kama huna kinga ya jini huyu, kama huna visomo, kama huna adhkari, kama huna swala, basi moja kwa moja anaingia moja kwa moja katika mwili, unalala, unapata mitihani na unaingia nuksi katika mtihani wako maisha, kwa sababu huyu ni arwaha wa raihatu saria. Safari ya jini ambaye anatumia upepo sana kuruka, yani anaweza akatoka hapa akaenda katika Holland, akatoka Holland akaenda Ujerumani, akatumwa Ujerumani akaenda Ethiopia, akapita Kenya, akapita Burundi, sababu ana nguvu ambazo anazotumia, na hasa upewa nguvu na wachawi, akapewa msukumo maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema inna Allaha sayubtilu. Lakini jambo la mwisho la ujini huyu, ili tumwingie jini wa pili, safariyatul hadim. Huyu safaria ni wale mashetani ambao yakuluna innahu mudabbiru alami, wanasema kwamba eti sisi wao ulimwengu wameubeba, kwamba hakuna mganga yoyote, hakuna shekhe yoyote anaweza kumtoa. Safariyatul alim Wanajifanya eti wamesoma, sababu hawa ni majini wakorofi, koo yao kubwa, wanajifanya wamesoma, kwamba wewe ukisoma ukimweka mgonjwa kumsomea ruqya, hata ukisoma ruqya visomo vingapi, lakini jini yule anakuwa anakuangalia tu, anakaa pembeni, anasema mimi hata msome nini, mimi sitoki humu. Yani anakuwa majini viburi, anakuwa jini kiburi. Lakini kasema katika jini kiburi, Safariyatul Alim huyu jini ambaye hatoki wa kwanza, dawa yake hii hapa, Baqatul Khatira. Hii dua inaitwa Baqatul Khatira, ni dua maalum ya kumtoa huyu safaria jini wa namba ya kwanza. Maana lazima nionyeshe jini huyu tunamtoa vipi. Baqatul Khatira ni dua ambayo atasomewa mtu ambaye ana jini kiburi, huyu mlimzungumza namba moja, Safariyatul Alim. Basi dua hii ya Sheikh Al-Qadhi Shar'i Sheikh Yusuf Daudi Salih, Naibu Al-Qadhi Shar'i Sharqi Abdurrahman ibn Muayyana. Hii ni dua inaitwa Baqatul Khatir lililaji aini wal hasidina wasar, kuondosha aini, vijicho na uchawi katika njia mbalimbali. Kwa hiyo hii ndio bakora ya Safariyatul Hadim. Dua hii inasomwa, baada ya kusomwa ikifika sehemu labda mgonjwa yule hayupo, labda yuko Marekani, labda yuko Ulaya, linatajwa jina lake, halafu baada ya kutajwa jina lake yanachukuliwa maji aina saba. Kuna maji ya kisima, maji ya Zamzam, maji ya mawaridi, maji ya bahari, maji ya Zamda, maji ya mfereji na maji ya sehemu mbalimbali. Halafu yakishakuchukuliwa yale yanawekwa katika lile dishi maalum, halafu inasomwa ile dua kama mgonjwa mwenyewe yupo sawa, lakini kama mtu ambaye yuko mbali yanasoma wallahi alazim Bakatul Hadira. Hii dua inaposoma mpaka yale maji ambayo umefanya kile kisomo yanazunguka kutoa bishara, yani yanatoa bishara fulani, alafu bishara ile inatoka inakwenda kumgonga yule jini aliyekuwa mbali. Bakatul Hadira, hii ni dua kubwa mno, dua hii ni kubwa mno sana. Bakatul Hadira ni dua ambayo wallahi alazim, kama nitaisoma kidogo hapa, wallahi alazim ni dua ambayo muallafa alqulubi, ni dua ambayo inakwenda kukubadilisha zile hadhira wa sha'adat al-umur, zile amri ambazo amepewa huyu safaria, ili akafanye mitihani ambayo mitihani ile anakuletea katika maisha yako wewe unakuwa huna la kufanya katika mwili. Hafadhallahu wa riaya, anasema Sheikh, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Kwa hiyo nikasema ili kitabu hichi kiweze kumuondoa huyu safaria katika majini wa kwanza wa kutumwa, ameenda kwenda kumwelezea huyu Sheikh, ameeleza vizuri katika kitabu chake, akasema ma amili ila wadha kitabi muhtadhara fi ruqya, nimeweka kitabu hichi kwa mtu ambaye amefanyiwa katika mtihani mbalimbali, lakini mitihani ile min al-umuri allati khatta biha annahu bihajatin musammi'a ila baina akthar kayfiyat tard al-jinni, ili kumtoa huyu tard al-jinni ambaye jini ambaye ametumwa katika hali mbalimbali. Akasema min masakini al-insan, ikiwa ametumwa katika eneo la mtu. Nikizungumza mimi nasoma tu hapa kitabu hichi hapa Baqat al-Adra, mimi nasoma tu. Anasema min al-ummar, katika wale majini ummar. Ukisema ummar ni katika wale majini ambao wakutumwa au majini wa kichawi, min al-ummar. Anasema ila bayani tarqul jinni min masaqil al-insan, hata kama katumwa katika maeneo ya wanadamu. Ina maana mwanadamu anaishi maeneo fulani, anaishi katika nchi fulani, lakini jini yule akafika akamwingia akamletea madhara mbalimbali, basi wa ghairima min anwa' jini au ghairi au aina yote ile ya jini, basi ameweka kitabu hichi maalum ili kusomewa. Fahunaka min aljinni min al-i'tadu, kuna mashetani ambao wana itikadi ala masaqil al-insani, katika maeneo ya mwanadamu, al-amru alladhi ja'alahum ya'jaruna min masaqil al-akhar, kwamba wanaweza kutoka maeneo wakaenda maeneo mengine. Yani kuna majini ambao wanahama hama tu, kahama katika mwili wako jini leo, kesho kaenda katika mji mwingine, katumwa hapa Uingereza, katoka kaenda Southampton, katoka Canada kaenda Holland, katoka Holland, yeye anahama tu, anahama katika vichwa vya wakusudiwa waliofanyiwa ule ubaya. Akasema shekhe, basi nikuletea kitabu hichi, nimekuletea dua hii, walitibaa ala alqatab alabya lilwalad, basi umuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika hii Baqat alhatiratu lililaj alaini wasiri. Ni dua ambayo utakapoisoma dua hii, basi Mwenyezi Mungu ataweka kheri katika kheri ambazo unazo. Na dua hii sitaki nisome kwa sababu muda hatuna, lakini nakuonesha kwamba huyu safaria ambaye anahamahama leo kaja leo kataka chano, kesho kataka mtoto wako, kesho kataka uchinje, kesho kataka uvae pete. Huyu ndo ni jini maalum ama katika majini aina saba, jini wakadha huyu tunamuita huyu maalum ambaye amefanya kazi ya kuweza kuingia katika mwili na kuletea mtihani. Huyu safal sufla, suflatul halim. Lakini jini wa pili ambaye anakwenda kumzungumza ni katika mashetani wale ambao Wanaitwa Marid. Marid ni shetani alkhabithatul arwah. Huyu ni shetani khabithi. Marid ni katika jini aina gani? Marid ni jini wa kichawi. Mara nyingi Marid hujulikana katika sana, Marid hutumiwa na wachawi sana. Marid, kwa nini Marid inatumiwa na wachawi? Ndiyo, kwa sababu wachawi wanajifundisha password za majini. Nikisema password za majini ni aina fulani ya kumfungua jini akapata kupita katika mwili wako. Ina maana anakwenda mchawi katika eneo lake la kumkufuru Allah. Nikisema eneo la kumkufuru Allah ni eneo ambalo wanaliita mamlakati Iblis au kikao cha waganga au kikao cha wachawi cha usiku au cha mchana. Anakwenda pale, akifika pale linachukuliwa jina lako wewe ambaye unahangaika na maisha Ulaya, linachukuliwa jina lako wewe ambaye umelala kitandani, linachukuliwa jina lako ambaye wewe unaomba kazi, linachukuliwa jina lako ambalo wewe labda unataka utiwe jini huyu. Basi Maridi wanakwenda wachawi pale katika maeneo yale, ikiwa wako watano, ikiwa wako sita, ikiwa wako katika maeneo mbalimbali. Alafu wakifika pale wana intiqamu la kusar'i, wanachoamua kwamba wanakwenda kusemesha lile eneo ambalo unajua pale tutampata Maridi. Maridi ni jini la kutumwa, Maridi ni jini la kichawi, atapatikana kwenye pango fulani, kama kule kwetu Zanzibar, labda mwana wa mwana, sijui maji mshindo, maeneo yale maalum. Wanafika wachawi pale, wanafika wanasujudu, wanasujudu. Subhanallah, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, bali sujudu lillah. Tusisujudie mwezi wala nyota, tumsujudu Mwenyezi Mungu. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Watu ambao wamefanya kheri katika dunia hawasujudu mti, hawasujudu binadamu, hawasujudu majini, lakini leo washirikina wanakwenda kusujudia majini ili wampate huyu Maridi, wamtoe huyu Maridi atoke aje katika mikono yao, halafu wamtengeneze urushiwe wewe. Anakuja katika mwili wako, anaingia. Wallahi alazim, Marid anajulikana katika password ya kumtoa. Wale washirikina wanakwenda wanatoa password yao, wanamkamata. Wakisha kumkamata yule jini, anawaitikia kiitikio, tunataka wewe, tumekutoa katika pango, tumekutoa katika kaburi hili, tumekutoa katika maeneo haya, tunataka bwana fulani na familia fulani, nenda kaiharibu, nenda katie madhara, nenda katie uchawi, nenda katie shirki, msababishie arejeshwe Afrika, katie maradhi. Maridi anatoka katika pango au anatoka katika maeneo yote, anatii amri ya wachawi na anafanya vile ili wale wachawi waone wamefanikiwa. Kumbe hajui, hawajui wale kama ndo wanapotoshwa, sababu yule jini tayari kashakufuru. Ibilisi yule tayari anasema yeye kweli wanadamu sasa nishawapata, wanakuja mpaka huko huku nilipo, wanakuja kunitoa na watoto wangu nikawatesa, wapigane uchawi, wamemkufuru. Ibilisi anasema ya Rabbi shakarna, nashukuru Mwenyezi Mungu umenipa watu bwana, tayari hawa nishawapotosha. Lakini ikifika siku ya kiyama, waqala shaitani lamma qudhiya al-amru, shetani anawakataa, anamwambia inni kafartu min qabl, mimi nishakufuru nyuma, ma ana bimislihi, mimi nishakufuru nyuma, mimi na mambo yangu, mimi tayari leo mtu wa laana. Si tulikuja tukaja katika pango, wewe ukatoka, tukakuomba, tukawa tunakwanga pamoja, tunakwenda kuwatesa wale Ulaya, tunakwenda kuwatesa Arabuni, leo unatukataa, unatutuma twende kwenye familia ile Ulaya, tukawatesa duniani. Ambaye mlikuwa mkiyafanya haya hamkupata, hakukujieni mjumbe. Mimi nimejua na mjumbe, lakini nikakufuru. Mungu akanipa laana, nikasema la udhayyannahum, nitawapotosha. Lakini kulikuwa kuna maulama, kulikuwa kuna mashehe, hamkuwasikia nyie. Subhanallah, inna lillahi wa inna wa anakataa shetani. Kwa hiyo wale wachawi watakuja kukataliwa na huyu Ibilisi. Kwa hiyo wewe kama unafanya mambo haya, kumtumia huyu Maridi ili kumtoa katika pango, kumtoa katika kaburi, kumtoa katika panga, ukamtuma mtu, wallahi alazim atakuja kukukataa na siku ya kiyama utapata adhabu kubwa. Kwa hiyo huyu Maridi baada ya kuchukuliwa pale, analishwa vitu, baada ya kulishwa vitu anatumwa sasa, nenda katika familia fulani. Na Maridi ana dalili tano. Huyu jini Marid ana dalili tano. Jini wa kutuma Maridi ana dalili tano. Dalili ya kwanza, mtu ambaye ana jini Maridi huwa anasinzia sana, kulala, analala sana, na hasa wakati wa swala. Yani ikifika wakati wa ibada, ibada ya kuswali, basi wallahi alazim mtu analala tu. Maridi yupo anafanya kazi, ameshachukuliwa jini wa kichawi kutumwa. Mtu analala, anasinzia, anakoroma. Mtu anaswali lakini hakumbuki kwamba hii Swala ina mambo, inna salati wa nusuki, kuswali, kuomba alhamdu, lile mambo ya swala hamna, anasahau. Usahaulifu katika ibada na kusinzia sana, hasa wakati wa ibada, basi ni maridi, ni katika jini aina fulani, huyu wa pili wa shetani wa kutuma. Lakini dalili ya tatu, huyu marid anasema hamil, wale wajawazito wanawake ambao wamebeba ujauzito miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita, huyu maridi ni shetani ambaye anakula watoto. Mfano mtu amebeba ujauzito, basi atakaa miezi mitatu, miezi sita, alafu tumboni kwake anaweza kuona dalili kama mtoto hakai vizuri, dalili kama kiumbe kinacheza vibaya, anapiga ultrasound, anaambiwa mtoto kakaa vibaya. Lakini jambo lingine kwamba anahisi mwili wake kama kuna mtoto anataka kutoka, na usiku anahisi wanakuja watu wanampeleka leba kujifungua. Wakati mwingine anahisi mtoto kama anashikwa, akilala usingizini anaota mandoto ya ajabu. Kwa wale wanawake ambao wamebeba ujauzito, jini al-marid yaakulu al-auladi, ni shetani ambaye anakula watoto tumboni. Yani huyu jini maridi ni jini ambaye anapenda sana kula watoto tumboni. Kwa mfano mtu amebeba ujauzito, basi ikifika kipindi kujifungua, mtoto anahisi kwamba yule amekuwa sasa mtoto yuko vibaya, au anapata matatizo, au siku kuota yuko leba anajifungua, au kuota anachukuliwa usiku na ujauzito wake anapelekwa maeneo ya viwanja au maeneo ya wazi, anawekwa pale, alafu anakuja wanamzunguka watu. Baada ya kumzunguka watu, anawekwa kwenye kiti. Baada ya kuwekwa kwenye kiti, analazwa chini, analazwa, alafu anafanywa kama anavyofanya majeshi, anabiringishwa chini, mazoezi yale, kama mtu ambaye anafanywa vichura, anawekwa sawa, yani ni mateso. Akiamka mtu ambaye ana jini mali anakuwa amechoka sana, na wakati mwingine hata dalili anaweza kuziona katika miguu yake, akakuta tope, akakuta nyayo imechoka, akakuta mwili umechoka, hawezi kufanya shughuli zake za kawaida kwa sababu ya shetani marid, huyu jini wa kichawi. Mimi napatikana Dar es Salaam pale wilaya ya Mkuranga Vikindu, ndo kituoni kwangu. Alikuja mama mmoja juzi anasema, Sheikh, wallahi alazim, mimi ni mjamzito miezi 6, lakini nashangaa sijafika miezi ya kujifungua, lakini kwa nini usiku naota niko leba? Kwa nini naota kila siku najifungua? Nikamwambia ndio, wewe una shetani anaitwa Marid. Huyu ni jini katika majini wa kichawi, majini wa kutumwa, na ni jini mbaya. Lakini kuna mtu mmoja yupo katika nchi ya Holland aliniambia kwamba Sheikh, mimi kuna mtihani nimeupata. Mtihani huu kuna mdudu ananijia ananifanyia mitihani usiku, lakini mimi ni mjamzito. Nikamwambia basi naomba jina lako nikufanyie dua maalum, sababu usije ukaenda hospitali akaonekana mtoto amekaa vibaya. Na kweli kabla hajaliconfirm nimfanyie dua, alikwenda hospitali akakuta mtoto yuko ameruka vibaya. Wazungu wakamtizama akamwambia, huyu mtoto si hali ya kawaida, na vipimo mtoto akikaa hivi basi mtoto anaweza akaondokana katika, akaingia katika balaa kubwa, kwa sababu Allah wa ya'lam ma fil arham, Mwenyezi Mungu anajua ubebaji wa mimba na utoto kuzaa, lakini huyu mtoto kakaa katika njia mbaya. Kwa hiyo shehe, nifanyeje? Nikamwambia bakora yako hii hapa, Baqatul Adhra, tuisome dua hii. Nikaisoma dua hii, akanitumia jina lake, nikafanya dua hii ndani ya siku 3. Maana dua hii watakuwa ufunge ndani ya siku 3, ufunge wewe msomaji na yule aliyesomewa afunge. Kama yuko Ulaya mwambie afunge, na siku ya tatu utafute muda baina wewe na yeye, isome dua, alafu unampigia unamwambia fanya kitu fulani kitu fulani. Baada ya siku 3 kwa Baqatul Adhra nikamfanyia na amejifungua salama salmin, na yeye yuko mbali, lakini alijifungua kwa uwezo wa Allah kwa dua ambayo nimemfanyia. Kwa hiyo watu wasema kwamba watu wafike pale kituoni kwetu Tandika wapi, Vikindu, watu kwa wingi, watu wa Dar es Salaam, watu ambao wanaishi katika mkoa wa Dar es Salaam, katika maeneo ya karibu, unaweza kupanda gari na ukashuka pale Vikindu mwisho. Ukishuka Vikindu mwisho, piga namba zetu hizi ambazo zinazopita katika njia ya WhatsApp na meshaka, nimeona nimekuja Vikindu hapa, nahitaji kufanyiwa dua hizo. Hao majini wa kutumwa, hizo aina ambazo umezitaja ndo aina ambazo mimi zinanikamata kunitia mitihani katika maisha. Kwa hiyo ningeomba na mimi nifanyie, lakini kwa wale watu wa mbali, basi namba ya WhatsApp yapo ipo, wanaweza kunipigia au WhatsApp call. Kuna maisha tumeona sisi tuko mbali na sisi, na mimi nahitaji shehe nifanyie dua hiyo ili nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kheri ambayo ipo. Lakini vile vile tunakwenda kumalizia jini wa mwisho wa tatu, kwa sababu hao wako aina 7. Nitakuja kueleza katika episodi nyingine hawa mashetani. Lakini jini wa tatu ambaye nakwenda kumzungumza wa kutumwa katika majini aina 7, Abanurul Abyadu. Kuna Abanurul Abyadu na Abanurul Aswadi. Hii ndio elimu pana leo nitaitoa. Washirikina wale wanaojiita mashehe washirikina wanasema Abanurul Abyadu eti ni malaika Na Aba Nuru al-Aswadi ni malaika. Subhanallah, nyie msitufanyie vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Hivi ni vitu vya kishirikina. Ukisema Aba Nuru al-Abyadu na Aba Nuru al-Aswadi ni mashetani wale wanaitwa maruhani au arruhaniya, mashetani wa kiruhani. Ukisema Aba Nuru al-Abyadu ni ruhani wa rangi nyeupe. Ukisema Aba Nuru al-Abyadu ni ruhani katika rangi nyeupe. Aba Nuru al-Ahmar ni shetani huyu wa rangi, lakini ni katika maruhani wa rangi nyekundu. Subhanallah. Nini kwanza huyu ruhani ni jini gani? Nini ruhani? Ruhani ni katika mashetani ambao wanajinasabisha na Uislamu lakini sio Waislamu. Wanajinasabisha na malaika, sio malaika. Hawa ni mashetani wa kichawi, hawa ni majini wakorofi. Wanamwingia mtu, wanamwambia afanye mambo ya dini, ajenge misikiti, sijui haya mambo ametuamrisha Allah, sio Aba Nuru al-Abyadu au Aba Nuru al-Aswadi. Huyu Aba Nuru nyeupe na nuru nyeusi, hawa ni mashetani. Sasa Aba Nuru al-Abyadu, huyo Aba Nuru al-Abyadu huwa shaitani yatamallaka fi khafifati wa dha'a lahu fi na'ma. Huyu ni jini ambaye anakuahidi mambo mengi ya neema. Ushetani huyu ruhania Aba Nuru al-Abyadu ambaye ni jini wa kutumwa katika majini aina saba. Mimi nazungumza na kama kuna mtu anabisha anaambie tukutane wapi, nimwambie kwamba Aba Nuru al-Abyadu ni shetani wa kutumwa, Aba Nuru al-Aswadi ni jini wa kutumwa, sio malaika. Elimu ya malaika na majini tofauti. Uumbaji wa Allah malaika na kazi zao tofauti. Majini wanakadha kuwapotosha watu. Hawa majini aina saba, Aba Nuru al-Abyadu ni shetani wa ruhani lakini wa kichawi. Ana dalili zake. Dalili yake kubwa kuambia uswali, ufunge, sijui uende Maka, uhiji, utoe sadaka, kipindi cha swala kisikupite. Hapana, huyu ni jini katika majini wakorofi, ni jini ambaye laanatullah, Mwenyezi Mungu amemlaani. Lakini huyu Aba Nuru al-Abyadu na Aba Nuru Aswadi mashetani aina mbili, ruhani wa kiume na ruhani wa kike. Hawa ni mashetani wa mwanamke na mwanamume. Huyu Aba Nuru Aswadi mara nyingi sana huwaingia wanaume, wale wanaume ambao hawaoi sana miaka mingi, hawaoi, wametumiwa jini huyu. Ameingiwa jini huyu, mtu ambaye ameoa lakini hajapata mtoto, jini huyu Aba Nuru Aswadi anaye. Amekaa akifanya tendo la ndoa anakuwa hana nguvu, ana jini huyu. Usiku anaota anafanya tendo la ndoa, Aba Nuru al-Abyad. Maana huyo Aba Nuru al-Abyad ni jini wa kiume ambaye mara nyingi anawaingia wanawake, anasababisha dalili hizo, lakini anajiita ruhani. Lakini kuna Aba Nuru al-Aswadi, huyu jini mwingine Aswadi, huyu ni jini ambaye anawaingia sana wanaume, anasababisha mtu hatamani ndoa, hatamani kuolewa, hatamani kazi, analala tu, akiambiwa jambo la kuoa ili kwake ni mtihani, anagombana mkewe sana, ugomvi ndani ya nyumba kila siku upo. Na wakati mwingine Aba Nuru al-Abyad anakuwa ana taji. Ili ni taji ambalo katika uso wake nikawapa mfano, nimeona hichi karatasi na kikunja katika uso hapa anakuwa ana alama hii. Hii ni alama katika alama ambazo anazo Aba Nuru al-Abyad na Aba Nuru al-Aswadi. Kwa hiyo kuna mtu ambaye akiota usingizini amevishwa taji alafu kuna alama iko kama hivi katika usingizi wake, basi ujue ana shetani huyu Aba Nuru al-Abyad na Aba Nuru al-Aswadi. Anahitaji dua maalum. Dua yake nini? Kuna dua inaitwa ya kumuonesha huyu, inaitwa Saiful Maslul, upanga wa Mwenyezi Mungu wa kuuliza. Ina maana unamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa mashetani wananijia mimi kuniamrisha ibada, wewe ndio unaamrisha ibada Mwenyezi Mungu. Kwa nini waje kwangu mimi waniamrisha ibada? Kwa nini wanaitesa ndoa yangu? Kwa nini wanifanya wao wema wananitesa mimi? Ya Rabbi, Saiful Maslul, natoa upanga wako Mwenyezi Mungu, hebu usachi haya matatizo. Ina maana hii ni dua maalum, halul amradhi wal alal, kutoa maradhi maalum, maradhi ambayo yameondokana na mtihani hasa ya jini huyu ambaye amekuja katika ya kujifanya yeye mwema. Hakuna wema isipokuwa ni ubaya ambao unakuja katika jini huyu. Kwa hiyo huyo Aba Nuru al-Abyad anakuja katika njia ya wema, lakini ni jini mchawi wa kutumwa. Ina maana mtu akiwa na dalili hizi basi ajue ametumiwa jini au jini ameshaingia ili amfanyie mtihani mbalimbali. Na watu wengi ambao wanaume wanapata katika jini huyu, mara nyingi wanaweza kuwa hawana hata vizazi, ndoto za kuzaa na Aba Nuru al-Aswadi, ndoto zake nyingi za kulishwa vitu, ndoto za kutembea katika majabali, ndoto za kuwa unaungua moto, ndoto unaruka katika bahari, unaruka katika majangwa, unaruka katika maeneo ya majumba maghorofa makubwa, unaota.
Umefungwa kamba, unaota unalia, unaota umekufa, unaota umepooza. Hizi zote ni za Aba Nuru al-Abyad na Aba Nuru al-Aswad. Lakini inshallah tunasema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika dua yetu, tutakuja kuwaonesha dua gani ya kuweza kumsomea mtu ambaye amefanywa mitihani ya majini haya kutumwa, na wale watu ambao wana maeneo mbalimbali. Nitawaonesha hichi kitabu kilivyoandika, hichi kitabu hichi, kuna eneo nitawaonesha kwa nini anaweza kufanyiwa mtu wa mbali, kwa sababu mtu ambaye atajiuliza kwa nini nafanywa hivi. Lakini inaposoma dua hii, hii ni dua ambayo anasomewa mtu ambaye yuko mbali. Inasoma hii Yasini yote, alafu ikifika hapa ya Malik ya Qudus ya Salamu ya Mu'min ya Muhawin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musa Allahumma. Hapa Allahumma inni as'aluka ya Allah, mimi nakuomba wewe Mwenyezi Mungu ya Allah, ya Allah ya Rabbi, ya Rabbi antashfi, umpe shufaa fulani bin fulani. Kwa hiyo hapa nitataja jina lako, labda kama uko Marekani, uko Ulaya, nitataja jina lako. Min kulli sharrin, kwa kila shari, wa dhurrin, na madhara, wa balai, na mabalaa, wa aini, na vijicho, wa nadharati, wa saqamin, wa jaa, wa min sairi al-awjaa wal amrad wal a'rad. Ni dua refu, lakini hapa ninataja jina lake kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ina maana humu atataja jina lake mgonjwa huyo au mtu aliyetumiwa jini, labda yuko mbali, mara 18. Hii mara ya kwanza. Unakwenda tena inasomwa, ikifika eneo lingine tamuonesha eneo lingine la pili, hapa waqadi hajati wa tawakkal bi'amali kadha, utahitaji ile amali. Ikiwa ushaona jini yule ametumwa, ametumiwa, wamebakia majini wanne, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba, kama ninavyowaambia watu wenzangu ambao wako mbalimbali duniani wanaangalia channel hii, ningewaomba tumwachie Mwenyezi Mungu katika mambo yetu, tumwelekee Allah katika mitihani ambayo tunayo. Tusijaribu sana kwenda kwa waganga, wametupotosha, wametupa elimu za nyota, wametupa elimu za majini, kuambia mwanadamu jini hatoki bwana, lazima ushiriki, ufanye uchinje hivi, ufanye kafara. Hapana, Mwenyezi Mungu kafara zipo, lakini kuna kafara za kheri. Unaweza kuchinja mwenyewe kama unamhimidi Allah, unaweza kutoa sadaka za kheri, lakini mtu anatoa sadaka za kusacrifice, sadaka sababu ya mizimu, sadaka kwa sababu ya eti mtihani. Tujue kwamba kila mtu anatumiwa majini, kila mtu anarushiwa majini, na hawa majini wallahi alazim, nikija nikieleza hawa majini wanne waliobakia, sidhani kama kuna mtu duniani ataweza kuangalia CD yangu, sababu atahofia, ataogopa jinsi siri za wachawi nitakavyozitoa, jinsi gani majini hawa wanavyowatumia, na tunajua mpaka password za kuwafunga. Yaani mtu akikufunga wewe kutumia majini hawa aina saba, mpaka anatumia password gani? Namba 67 ya jina lako, labda ukituletea tukiomba dua, tukiswali istikhara, tunajua password gani. Kwa hiyo tunamuomba Allah aweze kuzifungua password hizi kupitia dua hizi na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu, wilaya ya Mkuranga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.